Mara nyingi imekuwa ni tofauti sana kwa kuta wanawake ambao ni madereva ambao wanaaminika na kufanya shughuli zao mbalimbali. Kazi hizi mara nyingi tumekuwa tukiziona wakiwa wanazifanya wanaume. Sasa hii nyingine tumeona sio vibaya tukusogezee uweze kuifahamu kiundani zaidi. Tunaye huyu dada ambaye yeye amefanya kazi takriban miaka zaidi ya 17 ya udereva na alianzia chini, lakini pia kuna masomo ambayo yeye aliyapitia ya mifugo na mengine atatueleza, na mpaka sasa hivi aliamua kufikia hatua sasa ya kumwendesha kabisa mkurugenzi ambaye yeye anashughulika na taasisi ambayo inahusika na mambo ya mboga mboga. Sasa tutuambie kiundani zaidi hapa hapa kwenye Ayo TV. Sasa tuko naye hapa, jaribu kuzungumza naye aweze kutuambia historia yake kwa ufupi, ilikuwaje na je alianza vipi pamoja na mambo mengine. Hii ni Ayo TV pamoja na millardayo.com. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo ili kuwa kwanza kupata habari zetu pindi tu tunapoziweka. Lakini pia usisahau kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram, natumia godtza_AyoTV. Mimi naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.
Naitwa Lilian Lema. Niko kwa sasa hivi niko taasisi inaitwa TAHA, Tanzania Horticulture Association, inayojihusisha na kuhudumia wakulima wa mboga mboga, matunda na maua. Na mimi ni dereva wa mkurugenzi mkuu wa hii taasisi. Lakini kabla ya hapo nilikuwa nimeshafanya kazi tofauti. Nimeshafika ofisini, nikaa kama secretary kwenye ofisi tofauti, nikaja nikafanya kazi ya kuhudumia mifugo, nilisomea mambo ya mifugo, nikafanya hizo kazi kwa muda wa miaka 5. Lakini katika hizo kazi zote nikawa natafakari ni kazi gani naweza nikafanya tofauti na hizi ambazo zimezoeleka za maofisini. Kwa hiyo nikaamua kubadilisha tu mwelekeo kwamba ngoja nifanye kitu tofauti na wanawake wengine. Badala ya kukaa ofisini labda nisome mazingira kupitia hii kazi ya driving. Kwa hiyo nikaamua kwenda chuo, wakati huo huo nikiwa kwenye kazi nyingine nikawa nimeamua kwenda chuo cha driving, na nikaenda VETA. Nikasoma VETA, nikafanikiwa, nikapata cheti changu. Hapo sasa ndo nikaanza kufikiria kuanza kutafuta kazi. Nikatafuta kazi, kipindi hiyo nilifanya kazi kwenye makampuni ya Impala, Ngurudoto na Ura. Nikawa naendesha shuttle za kwenda Nairobi. Nikaendelea nayo huko huko ndo nikakutana na watu pia kujuana, kuzungumzia mambo mbalimbali ya hii kazi. Bahati nzuri nikaja nikakutana na shirika moja linaitwa World Vision, nikafanikiwa nikapata kule kazi, nikafanya tena kule miaka 5. Kwa hiyo yote hiyo nilikuwa nataka niangalie mazingira ya hii kazi na nikafanikiwa. Kuaminiwa ni mtu mwenyewe unavyo behave. Kazi yoyote kuaminiwa ni jinsi unavyo behave. Hata kama sio driving, kazi yoyote iwe ya ofisi iwe ya nini, hata nyumbani msichana wa kazi kama habehave vizuri mtu mwenyewe utaona tu kwamba huyu hakufai. Kwa hiyo behavior ya mtu mwenyewe ndo inasababisha unaaminiwa kupewa gari kama hii, unaaminiwa kwenda safari za mbali, unaaminiwa kumuendesha mtu mkubwa kama huyu. Discipline na behavior yako yenyewe inakutosha kuaminiwa.
Tunasafiri sana. Tunaweza tukatoka Arusha tukaenda mpaka Mbeya, Njombe, wapi, tunazunguka karibu nchi nzima. Yani she's a super driver.
Naenda mikoa yote, yani kwa mikoa ambayo Tanzania sijaenda sijui ni upi, labda kusini. Tena kusini labda mikoa miwili tu, labda huko Lindi Lindi huko, lakini kwa Tanzania nimeenda mikoa karibia yote. Kigoma nimefika kote huko, viunga vyote vya Kigoma mpaka kule mipakani kule nimefika. Pia kwa yani sidhani kama kuna mkoa ambao sijaujua vizuri.
Ni dada ambaye anajiamini, ni driver ambaye kwa kweli mimi namfurahia binafsi. Kwa hiyo mimi safari zangu nyingi za masafa marefu huwa watu kabisa ofisini wanajua driver wa madam ni Lilian. Kwa hiyo mimi namwamini sana sana sana.
Ukishapewa kazi lazima upite. Kama hujui unaweza ukauliza, au kuna ramani, kuna vibao barabarani, unajua kabisa nikitoka Arusha na uwezo kama nataka kwenda Tabora naweza pita Nzega kupitia Singida, au naweza kupitia nani Singida kuja Dodoma naingia nani njia panda ya Tabora. Kwa hiyo kote huko yani ukitaka kwenda mahali popote haikushindi endapo ukishaamua. Kwanza ukishakuwa dereva lazima utadodosa, utataka kujua wapi Kukoje, kunaendekaje. Pia tunakutana na watu wengi, kwa hiyo huku huku kwenye driver kuna madriver wengi, mnaongea story nini. Kwa hiyo utajifunza kutokana na jinsi unavyoendelea kufanya kazi yako. Kitu chochote ni kujifunza.
Unajua siku hizi tunasema kuna mambo ya gender haya, na siku hizi wanawake tunaweza kufanya mambo yote. Unajua siku hizi hamna tu kusema ile kwamba kazi hii ni ya mwanaume, kazi hii ni ya mwanamke. Kwa hiyo tunapotangaza kazi, aka apply mwanamke mwenye uwezo, sisi watu angalie. Kwa hiyo tulitangaza kazi za madereva, mara akaja dada akafanya interview na vijana, akaonekana dada competent, anaweza, nikasema wow, tumchukue huyu. Kwa hiyo ndio kilichotokea.
Hata wanaume wenyewe wananishangaa kwa sababu unakuta kuna mahali unapita ni usiku, askari wenyewe wanakuuliza, we mwanamke kama huu unawezaje kupita muda huu? Yaani na siogopagi mimi kupita popote wakati wowote kwa sababu najiamini, pia namuomba Mungu sana kwa sababu kila kitu ni Mungu. Usipomuomba Mungu hamna mtu mwingine anaweza kukusaidia. Kwa hiyo nachoamini kwenye maisha yangu, ukiwa uko kwenye kazi yako na hufanyi kitu tofauti, hufanyi kitu kibaya, utafanikiwa, iwe ni usiku, iwe ni mchana. Kwa sababu kazi kama hizi za wakurugenzi, kama unakuta saa nyingine anahitajika kwenye kikao asubuhi, anahitajika kwenye kitu fulani mapema. Mi kutembea usiku wala si kazi, yaani ni kawaida sana na ni kitu ambacho wala hakinisumbui, hakinipi shida kwa sababu najiamini na huo ujasiri ninao. Na kazi zangu nyingi mara nyingi ni usiku. Saa nyingine unajua askari usiku ukikutana nao anaamini kwamba tena kabla haja kuangalia ni nani anaongea naye, anakuambia aisee, vipi mbona saa hizi wapi saa hizi mzee? Unakuta anaongea ni mzee, lakini akija kuhamaki anakutana ni mwanamke. Ah, nyie wanawake mnaenda wapi saa hizi? Sasa mimi tunawashangaga tu na sisi, maana tunaona tunawaambia tu kwamba sisi na sisi tunaweza, hizi kazi tunaziweza, hamna kinachotushinda. Na mara nyingi kweli wanatushangaa sana sana tu. Wengine wanataka kujua ulipataje kazi mpaka kufikia hatua hiyo. Sisi ni wanaume tunafanya hizi kazi sana, lakini hatujaweza kufikia. Nawatia moyo pamoja na kwamba wanaamini kwamba wanaume ndo hii kazi wanaifanya zaidi, lakini kitu chochote ni malengo na moyo, na ukiamua jambo lolote kwenye maisha lazima lifanikiwe. Mi niliamua kama mwanamke. Wengi wananishangaa, wengine wana kama we mwanamke sijui labda mwanamke mbabe au mwanamke sijui wa aina gani wewe unaweza kuendesha gari kama hii. Naambia ni vitu vya kawaida kwa sababu kuna wanawake wanaendesha magari makubwa kuliko hili. Lakini kinachowashangaza ni kwa sababu ni viongozi au ni kwa sababu ni aina ya gari, mi sielewi, lakini mi naona kawaida sana. Hata sio kitu kinanipa shida kwangu. Nikishajua nina safari ya usiku, najipanga. Na ikitokea ni pancha, labda nimekanyaga kitu ambacho kina ncha kikasababisha gari ikapata pancha, na nikishaona hilo tatizo mara nyingi, yani haijawahi kunitokea kihivyo.
Unajua sisi wanawake naweza nikasema sisi tuko ni waangalifu sana.
Bosi wangu kwanza namshukuru Mungu kwamba nina bosi mwanamke ambaye ana utu. Pia anajali watu. Kwa hiyo ni mtu ambaye tukiwa naye kwenye gari ni kama marafiki. Na anapenda sana. Yaani ana appreciate kazi yangu, ananipa moyo, anatamani nifike mbali zaidi, mara nyingi ananiambia maneno mazuri sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye naye, yani namfurahia jinsi anavyonisemesha wakati tukiwa njiani, tukiwa kwenye safari. Ni mtu ambaye kwanza anampenda Mungu na tunakutana kwamba hata tukiwa kwenye gari tunazungumza maneno mazuri, kwa hiyo namfurahia na nampenda sana. Mafunzo ya gari, kuna vitu vidogo vidogo kwenye gari ambavyo havihitaji fundi. Kwa mfano kuna siku nilikuwa natoka Dodoma, nilikuwa natoka Mbeya na tulichelewa kidogo, tuliingia Dodoma tukakaa kidogo, wakati narudi ikawa ni usiku, gari ilileta shida, ikanionyesha saini kwenye dashboard kwamba inaonyesha check engine. Sasa check engine ni saini ambayo sio nzuri sana kwenye gari. Kwa hiyo nilipaki nikatulia kwanza na ni usiku, na nikamtaarifu bosi wangu kwamba naona gari na imenionyesha picha hii sio nzuri, tupaki kidogo. Kwa hiyo nilipopaki nikatulia, nikaiacha kwanza, alafu nikatafakari nini naweza kufanya, nikafunua boneti, nikaangalia hamna kitu ambacho kiko tofauti, nikarudi nikampigia fundi wangu ambaye ni fundi wa kampuni. Nikampigia nikamweleza saini hii na hii, akanishauri kama ni kitu ambacho Unaweza ukafanya, jaribu kufungua boneti, alafu fungua temino zote za kwenye betri, alafu ukishamaliza itulize gari kwa muda.
Mimi naitwa Jacqueline Mkindi, ni mkurugenzi mtendaji ama tunasema afisa mtendaji mkuu wa shirika linaloitwa TAHA. Na sisi tunashughulika na tuseme kuendeleza na kuitangaza sekta ya horticulture nchini Tanzania.
Hii ni Ayo TV pamoja na millardayo.com. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo ili kuwa kwanza kupata habari zetu pindi tu tunapoziweka. Lakini pia usisahau kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram, natumia godtza_AyoTV. Mimi naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.